KADUSKO, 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 Kadus.
Nyamaza. Nyamaza. Tulia. Utasumbua tena. Wewe. Mdomo kubwa eh. Nijaribu tena kusikia ukisumbua mabusu wenzako. Utaona vile nitakufanyia. Nyang'au wewe. Yaani umekuja leo na kazi ni kusumbua hapa mabusu wenzako. Stupid. Acha nisikie mtu akiteta juu yako. Utaona vile nitakufanyia. Foolish. Yaani kama mtu kanakuja leo na kazi ni kusumbua tu mabusu wenzake.
Kuna watu hadi waletwe hapa ndani, tabia zao haziwezi badilika.
Mimi nakwambia akiendelea kusumbua hivyo mabusu wenzake, tutampeleka chemba tumfungie huko ndani.
Hivyo ndo inafaa.
Wewe, hebu ingia huko ndani tuache kusumbuana na wewe. Ingia huko ndani.
Wewe mzee, mimi naona ni kama unataka kujiletea laana.
Acha nijiletee laana lakini lazima utanilipa. Utanilipa pesa zangu wewe. Ingia huko ndani.
Hii ni laana.
Utanilipa, ingia huko ndani wewe.
Gei.
Wewe nini?
Wewe mzee, mbona unasukuma hivyo mchungaji?
Yaani unasukuma hivyo pastor? Aki afande please nisaidieni haki juu. Huyu mzee ananiharasi na kuna kitu nimemfanyia. Nisaidieni please.
Ah, ukiwa hapo uko sawa, uko sawa.
Wewe.
Niko safe hapa.
Ukiwa hapo uko sawa.
Niko safe.
Yeah.
Juu mzee ananiharasi na kuna kitu nimemfanyia haki.
Ati hakuna kitu umenifanyia?
Sijakufanyia kitu yoyote.
Hujanifanyia kitu yoyote?
Hakuna kitu nimekufanyia. Kenye imetendeka kwa buchari yako ni Mungu anakupunish kwa makosa kosa kuniheshimu mimi kama mchungaji wake. Ni kiboko unapigwa na Mungu. Unapanishiwa.
Yaani nyinyi wawili mtatoka huko pale mmetoka, mkuja hapa police station kutupigia kelele.
Undi amenileta kwa hii police station na mimi sina makosa. Yeye ndiye amenileta hapa.
Ati huna makosa?
Wewe ongea ukweli bwana, sema ukweli bwana.
Sina makosa. Unasikia vile ananishautia?
Sema ukweli.
Anataka kunipiga.
Sema tu ukweli.
Wewe! Hebu nyamazeni.
Sema ukweli.
Nyamaza.
Naongea ukweli.
We nyamaza mzee. Unajua sisi hatuelewi. Hebu tuambie ni nini inaendelea.
Hey.
Afande, wacheni nielezee kenye imetendeka ndio yenyewe muone yenyewe kusema ukweli sina makosa.
Eleza.
So, kumeenda hivi.
Ah, customer. Mchungaji.
Ah, habari ya ng'ombe.
Ati ng'ombe.
We ni ng'ombe, unajua mtu anaitango jina kitu yenye anauza. Sasa unasikianga mama uji. Sawa juu unauza ng'ombe, we ni ng'ombe. Habari ya ng'ombe.
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama labda wewe.
Hata mimi niko salama, Mungu amenilinda na shukuru.
Ah.
Sasa ndugu yangu nilikuwa nataka nyama ya kuku.
Nyama ya kuku. Nyama ya kuku niko nayo kwa wingi. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nikuserve. Unataka kiasi gani?
Nilikuwa nataka unikopeshe nyama ya kuku kilo 2. Ndakulipa Yesu akirudi.
Ati nikukopeshe nyama ya kuku wewe unilipe Yesu akirudi.
Ndakulipa Yesu akirudi ndugu yangu. Juu najua Yesu anarudi hivi karibuni. Na akirudi siwezi taka nipate na deni yako. Kwa hivyo itanipatia pressure, nitafute pesa nikulipe. Kwa hivyo kabla Yesu arudi nitakuwa nimeshakulipa ndugu yangu.
Okay, mchungaji, siko ubaya, lakini mimi sikopeshangi watu deni.
Ndugu yangu, mimi si watu. Mimi ni mchungaji, mimi ni pastor. I have the anointing of God. I represent the kingdom of God. Kwa hivyo nikikwambia ufanye kitu, unafaa kufanya ndugu yangu.
Sawa pastor, hata kama wewe ni pastor, mimi sikopeshangi deni. Hii ni biashara. Sawa?
Ndugu yangu, ni kama hatuelewani.
Na hiyo ni sheria ya biashara, sawa?
Ndugu yangu, nikopeshe nyama ya kuku ama nianze kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida zianze kutembea hapa hivi.
Wewe sasa umeanza ujinga, tafadhali hebu toka kwa kazi yangu. Toka kwa kazi yangu, umekuja na umeanza ujinga, toka kwa kazi yangu.
Ati ujinga? Unaita miracle ujinga? Ndugu yangu nakwambia mimi naweza omba hapa hii nyama ya kuku igeuke ikue kuku ya kawaida na itembee. Mimi niko na upako kama Ezekiel. Ezekiel spoke to the dry bones. Kwa hivyo mimi I'm going to speak to the chicken's meat. Hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida na ianze kutembea.
Pastor, tafadhali, kwa heshima yote tusikosane. Toka hapa na hizo vitisho zako za uongo.
Vitisho.
Toka na hizo vitisho zako za uongo tafadhali.
Si vitisho, I'm a very powerful pastor in Nairobi.
Tumewazoea.
Ndugu yangu naweza anza hapa kuomba hii nyama ya kuku igeuke kuwa kuku ya kawaida itoroke kwa hii buchari yako.
Omba.
Nianze kuomba.
Anza, omba, zigeuke, omba.
Baba, tazama mchungaji wako amekataa kukopeshwa kakuku. Baba, neno lako linasema ya kwamba kila kitu ambacho iko katika dunia ni chako. Kumaanisha hata hizi nyama za kuku ni zako Mungu Baba.
Heavenly Father, with the anointing that you have given unto me, I want to declare life to this chicken. I declare life to this chicken. Na declare hii nyama ya kuku igeuke ikue kuku ya kawaida, itoroke kwa hii buchari, ndio mwenyewe asiuze, manake amekataa kunikopesha. Kuku zianze kutembea, kuku zianze kupiga raundi, kuku manyoya ianze kumea, manyoya ianze kumea. Haleluya! Kuku zianze raundi. Amen. Ndio hivyo, haleluya, haleluya. Ndio Baba, unatenda, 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 unatenda Baba, unatenda, unatenda Baba, unatenda.
Wewe, kai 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 kai. Wewe. Shika hiyo kuku tafadhali. Shika hiyo kuku. Shika hiyo kuku.
Ziende, ziende kwangu, ziende kwangu. Haleluya. Kwani ni jambo lipilo wewe usiloliweza? Asante Baba. Anakataje kunikopesha nyama ya kuku? Akwenda huko. Nimeomba nyama ya kuku ikapata manyoya ikatoka unyoya. Acha nikazikulia kwangu.
Wewe unaenda wapi? Tafadhali, lipia tu hizo nyama zenye umeomba zikageuka kuku zikatoroka. Tafadhali, lipia tu hizo.
Silipi.
Pastor, tafadhali.
Haujashika hata moja.
Unaona kama nimeshika kitu zimeenda zote. Wewe unacheka nini?
Basi.
Unafurahia? Unacheka nini?
Aya, unashika anointing.
Ha? Ah, Pastor, tafadhali.
Unashika upako.
Tusifikie hapo. Tafadhali. Nipe tu pesa zangu. Mimi sina shida na wewe.
Hakuna pesa nakupatia.
Pastor, nilipe.
Hizo kuku kwanza zimeenda kwangu, ndazipata huko kazi zimejichinja nizikule na ugali.
Sawa basi, mimi nilipe pesa.
Sikulipi.
Nipe pesa yangu wewe.
Haya, ukiendelea kuniambia nikupatie pesa zako nitaomba tena. Na nikiomba sahi hii nyama ya ng'ombe itageuka ikuwe ng'ombe ya kawaida itoroke kwa buchari yako.
Na utailipia.
Sitalipa.
Utalipia hiyo kitu.
Silipi.
Wewe nipe pesa.
Dinariha.
Nipe pesa wewe.
I'm not paying.
Nilipe wewe.
Ndakupiga na Biblia wewe.
Nilipe wewe.
Sasa venye nilimwambia sitalipa hizo nyama, imagine alinishika akaleta hapa police station. Na sina makosa. Ama afande hapo umeona makosa yote kusema ukweli.
Hauna makosa.
Hapa hakuna makosa.
Hauna makosa kiaje na ile nyama yenye alikuwa auze, wewe uliombea ikageuka kuku na hizo kuku zikapotea.
Hapa hakuna makosa. Angekubali kunikopesha hizo kuku, hii mambo yote ingetendeka.
Ukopeshwe kaa nani?
Nikopeshwe kama pastor, kama mchungaji, mimi ni prophetess, mimi ni nabii, kwa hivyo nafaa kukopeshwa.
Imeandikwa wapi mchungaji akopeshwe?
Ehe. Ha?
Lipa deni wenyewe.
Silipi hiyo deni. Silipi hiyo deni. Hizo kuku zenye alikuwa anauza ni viumbe za Mungu.
Hulipi.
Silipi. Yesu alitulipia deni zetu zote, kumaanisha mtu anaweza kopa sahi kwa sababu Yesu alishalipa deni early in advance.
So hulipi.
Mimi ndio nilikuwa nimechelewa kukopa.
Hulipi.
Silipi. Nilikuwa nimechelewa kukopa. Yesu alitulipia deni zetu zote.
Joginda, mwingize hapa ndani.
Hebu ingiza yeye hapo ndani.
Eh. Nani aingizwe?
Wewe
Wewe acha kujisahau, ni wewe unashikwa, si mimi.
Tajua mali yenyewe ikiziwa.
lazima ushikwe kwa makosa ya kuleta pasta huku.
Ati mimi?
Mimi siwezi shikwa, I'm untouchable.
Hiyo si makosa.
Untouchable. Pastor, tuende ingie huko ndani.
Haya.
Ni nini?
Mshike.
Afande, ni mimi unashika hivyo?
Kwa naona nimeshika hapa, si ni wewe?
Mshike afande.
Unashika mchungaji.
Eh, ni wewe ndo unashika.
Ano, niachilie.
Kuja hapa. Sikuachili.
Niachilie maana nikupige nafasi.
Hizo fast kuja upigie huku.
Thessalonians.
Kuja upigie huku,
Ingia hapa ndani.
Wewe.
Thessalonians ni wewe. Ingia huku.
Mshike. Shikwa.
Ingia hapa ndani.
Haya. Yaani ni pastor anasukumanishwa hivyo.
Eh.
Pastor. Guy. Aki baba wasamehe kwa sababu wanataka kuniachilia. Asanti baba. Wametubu makosa yao. Asante kwa kuniachilia.
Rudi huko.
Wewe rudi hapa.
Guy.
Mnaenda?
Simwache niende ama mta regret juu kenye kita happen kwa hii police station.
Nani ya regret?
Mta regret juu kenye kita happen kwa hii police station.
Hakuna kitu tuta regret, sawa? Hebu toa mshipi na kiatu moja.
Siwezi toa kiatu.
Oh, utoe kiatu.
Sitoi kiatu.
Kama Musa mwenyewe alitoa kiatu, wewe ni nani usitoe?
Musa alitoa juu aliona burning bush. Mimi hakuna bush naona hapa.
Oh, sasa wewe umeona cell.
Sel gani?
E.
Hii si sel, ni cell tape.
Ati?
Sel ya mbao.
Cell yote unatusi cell tape.
Hii ni cell tape.
Eh?
Hii ni cell tape. Sasa natoa.
Usikii.
Toa.
Natoa. Acha nikani kiatu mnataka nitoe. Acha nitoe.
Eh, na utoe na mshipi.
Najua mnataka kuona venye mnakaa. Mnakaa hivyo.
Sikia tunaongea vibaya.
Nishatoa. Mnataka niingie wapi?
Cell.
Sasa basi. Ama simwache tu niende. Juu nikiingia ndani ya hii cell mta regret juu kenye ita happen aki.
Wewe.
Mta regret juu kenye itatendeka.
Ingia hapa ndani.
Acheni niende. Sasa naingia.
Hebu ingia huko ndani.
Father, forgive them for they don't know what they're doing. And as you forgive them, Father, don't forget to whip them, ja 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 ja, whip them, ja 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 ja, whip them, ja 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 ja.
Whip them. Kuja whip them na huku hivi.
Eh?
Kuja whip na huku.
Wow.
Unaona huyu jamaa huyu?
Forgive them, Father.
Forgive them for they don't know what they're doing. Forgive them, Papa.
Wewe, ingia huko.
Forgive them.
Tebu andika hapa statement.
Sasa.
Hey. Ah.
Siona pastor aina hiyo.
Nina siri naye Yesu.
Sawa, ndio hiyo.
Hii ndo namba yako.
Hii ndio namba yangu ya simu.
Sawa, unaweza enda akiitikia kutoa pesa tutakuita.
Aki nashukuru sana. Asanteni sana.
Hakuna pesa natoa.
Aki tafadhali mnisaidie.
Achana na huyo, tutadili na yeye.
Nashukuru sana. Asanteni sana afisa.
Sawa. Sawa.
Mbarikiwe sana afisa.
Karibu, karibu.
Ubarikiwe afisa.
Simfungue mlango. Simfungue mlango, nenda mama mkiona cha mtemakuni.
Pastor, hebu funga mdomo yako huko ndani.
Nyinyi mnajua naweza omba nikiwa ndani ya hii cell tujipate nje. Naweza omba tujipate nje. Mimi niko na upako kama ya Paulo na Sila. Naweza omba nikiwa ndani ya hii cell milango zifunguke. Milango zifunguke. Naweza omba milango zifunguke.
Hata ikifunguka tutafunga. Hizo ni mvitisho tu baridi uko nazo.
Nitaomba tujipate nje.
Omba.
Baba, tazama mchungaji wako amefungiwa mahala hapa. Ribashata la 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 la. Baba ninaomba tenda. Baba ninaomba tenda. Baba fanya, Baba fanya. Hallelujah. Rishita la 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 la. There is nothing that is impossible. There is no door that you cannot break. Baba ninaomba vunja hizi milango, vunja hii milango. Baba naomba tujipate nje. Baba naomba tujipate nje. Hallelujah. Reshita la ya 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 ya. Baba ninaomba tujipate nje. Oi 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 oi. Baba tenda, manake hakuna jambo ambalo usiloweza. Baba tenda, tenda Baba, Baba tenda, tenda Baba, hakuna jambo la kushindalo. Baba tenda, nasema Baba tenda, Baba tenda, tenda Baba.
Pastor, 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 baba ametenda.
Baba ametenda, Baba ametenda, ametenda, tuko nje.
Baba ametenda, pastor. Baba ametenda.
Baba ametenda, Baba ametenda, Baba ametenda, Baba ametenda, tuko nje, tuko nje, Baba ametenda. Naona jua, naona jua. Si niliwaambia? Niliwaambia mniachilie mkakataa. Baba wangu ametenda. Wafungwa mko huru kama huru, mnaweza kwenda, tuendeni. Baba ametenda.
Nyinyi kujeni hapa. Nyinyi wa pastor, kuja hapa.
We pasta, nyinyi kujeni hapa. Sasa huyu ni pasta ama mchawi? Heri tungeachana naye aende. Nyinyi, sasa huku ni wapi? Nyinyi kujeni hapa nyinyi.
Hello, ladies and gentlemen, my fellow dreammates. I'm not calling you my fellow dreammates because I normally dream with you. No, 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 no. I'm calling you my fellow dreammates because we all have dreams. And we all know that in order to make our dreams come into a reality, we need money. We need to make some extra income. And this can only be made possible when you trade with Pocket Broker. Pocket Broker has really made trading very easy. Just imagine when you visit the Pocket Broker trading site, you can choose one or more of the top traders, follow their procedure, and replicate their success by copying their trade. This is all you need to do in order to get started. Number one, visit the site and register. Number two, make a deposit. Number three, log into the social trading app. And lastly, choose the most profitable person and copy their trade to see the results. So ladies and gentlemen, the idea here is to repeat the trade done by the most successful traders in an easily and profitable way. So ladies and gentlemen, if you're the kind of person who normally trade new things, kindly click the link on the description below. Don't hesitate. Click the link on the description below and register. And when you're registering, remember to use my promo code KADU in order to receive 60% bonus when you make your first deposit. And when you register and you don't know how to trade, don't worry. You can open a demo account whereby you'll be given $50,000. That amount you are going to open trades and start trading. And when you are done, you can now open a real account whereby you can start trading. So ladies and gentlemen, trading is very easy. This is all you need to do. Number one, select the amount that you want to trade with and then enter it in the trading field. Then start a trade in the higher or lower direction. Then wait for 1 minute for a successful trade and receive your money. So ladies and gentlemen, I wish you all the best as you start your trading journey.